Movie inaanza mwaka 1850, mida ya usiku mwingi. Tunamwona tajiri mmoja akiponda waini, anafurahia maisha. Kiukweli amekunywa vinywaji vingi sana, ila hiki hapa ni funga kazi. Huyu dada pembeni akawa anamshangaa, ni kama kuna kitu anasubiria kitokee. Mara akapatwa na mshtuko. Umenifanyia nini aisee? Kwa nini umeniwekea sumu? Binti akawa anaomba tu misamaha mingi, nisamee tafadhali, nisamee. Mwamba akafa. Binti akachukua kisu akaelekea ndani. Huku ndani tunamwona binti amechoka kwelikweli, akakikamata kisu ipasavyo. Hivi kwa nini amemuua yule mshikaji? Na anataka afanye kitu gani kwa huyu binti? Nisikilize. Miaka mingi baadaye kuna swala la uapishaji wa mfalme mpya kwenye hii tawala, tawala ya Creek Town. Mfalme Ansa akiwa ndani ya maji ya mto, masuala ya utambikaji yakiwa yanaendelea kwa maombi mazito sana kwa miungu yao, yakisindikizwa na kafara ya binadamu. Walipomleta kijakazi, akachinjwa kama kondoo, akainamishwa shingo yake chini kama kuku kwenye maji, damu ikatapakaa kote. Mfalme akazama kwa yale maji ya damu, na baada ya kuinuka tu tayari amekuwa mfalme rasmi. Amebatizwa kwa damu. Jamani, mfalme amebatizwa kwa damu. Ni nini tutarajie kutoka kwake? Kweli kuna amani na upendo hapa? Anyway, tutaona tu huko mbele. Kama hujasubscribe chaneli hii, naomba unisupporti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Baada ya michongo ya utoaji wa kafara na mfalme kuapishwa rasmi, ni mwendo wa sherehe mtindo mmoja. Watu ni wengi kweli kweli, wazee, akina mama, wote wanambariki ndugu mfalme, wanaifanya kazi yao ipasavyo. Tunaonyeshwa grupu lingine la watu wakiwa wapo msituni katika kijiji jirani cha Akpata. Hawa washikaji wanajiita Blood Men, wazee wa vinyago. Walikuwa na sherehe yao bana ya kumchagua kiongozi mpya. Hili grupu linapinga sana kinachoendelea kule upande wa pili huku Greek Town. Wana utoaji wao wa kafara kwa miungu yao ili kumlinda kiongozi atakaye wa control pia na kwa kila kitu atakachokwenda kukifanya. Hawa hawatoi kafara ya binadamu kama walivyomfanyia mfalme wa Creek Town, bali mwanakondoo huchinjwa na damu yake hufanywa kuwa dhabihu. Hata hivyo, kiongozi wao anaitwa FM, ni mpiganaji asiyeogopa chochote kile. Queen Mother, mama yake wa mfalme, akawa anafurahia kweli kweli. Mdogo wake wa mfalme ambaye ndo princess akawa anatabasamu tu. Watu wamesafiri kutoka nchi tofauti tofauti kuja kusherekea uongozi huu mpya, na kutoka pande tofauti tofauti za Nigeria nao walitua isee, pamoja na mishonari wakiwa wanawakilishwa na Mary Resa kutoka Akpata. Wamebeba zawadi zao, kioo pamoja na Biblia. Kisha akasema, natumaini maneno pamoja na hofu ya Mungu vitakuwa juu yako. Hawa Bloodmen wanajiwekea kauli mbiu yao bana kuwa chochote wanachokitaka ni lazima wakipate. Wanachokihitaji ni kuhakikisha kuwa mabinti, watoto pamoja na akina mama wote waliotekwa wanapata uhuru wao, na ni lazima iwe hivyo, hakuna kupinga. Mida ya usiku mwingi baada ya sherehe ya kumwapisha mfalme, Bloodmen wakapiga shambulio lao la kwanza wakiongozwa na kiongozi wao FM. Kikubwa ni kwamba matajiri wa mji huu wana desturi ya kuteka watu na kwenda kuwauza kuwa kama watumwa. Hasa Bloodmen wanapingana sana na biashara ya watumwa na wanataka waikomeshe. Ndio maana mida ya usiku wanawasaka popote walipo, wanawakamata, wanawaua wote na kuwaokoa ndugu mateka. Sasa huyu Chifu FM kaja kumsanua mfalme kuwa kuna kikundi kipo msituni kinaharibu sana mipango yao, biashara haziendi kabisa siku hizi. Mfalme akauliza, kiongozi wao ni nani? Chifu FM akasema hakuna ajuaye ndugu mtukufu mfalme, maana muda mwingi sana wamevalia vinyago, kuwatambua ni shughuli sana. Mfalme Ansa akamjuza kuwa wajaribu tu kuuliza uliza baadhi ya watu wa karibu, huenda kuna watu wanawatambua, maana kuna wale watu ambao walicheza wote udogoni. Chifu FM akasema ni ngumu sana, maana wameanza kuvaa vinyago tangu wakiwa wadogo. Sawa bana, mtafanyia upelelezi kwa kina. Chifu Akabomu akasema kuwa kuwakamata hao vijana ni ngumu sana, maana mfalme wao wa Akpata anawasapoti sana pamoja na anawalinda pia. Wanatumia vinyago, huenda ndo hawa hawa mishonari. Mfalme akasema ni sawa basi, tutajadili hili swala baadaye. Usiku huo huo Tunamwona Mary akijadili na Queen Mother, mamake na mfalme. Anasema kuwa anatumaini huyu mfalme mpya atakuwa ni kiongozi mzuri. Queen akamhakikishia Mary kuwa mfalme kijana wake ana roho nzuri sana, watu wataenjoy utawala wake, maana atawaongoza vyema. Mary mzungu akasema, ila kuna baadhi ya watu wanasema kuwa mfalme ni mtu anayeonekana kuwa hawezi akabadilika, hawezi akakubali mabadiliko, yani hataki kubadilisha mfumo, ni mtu asiyepokea mawazo mapya. Queen Mother akamwahidi kuwa asiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa poa. Sawa, waweza kurudi nyumbani. Siku iliyofuata majukumu yakaanza. Kwa ndugu mfalme inabidi apate mke, inabidi aoe kijiji cha jirani cha Adiabo, hiyo itakuwa poa zaidi. Lakini Chifu Efom akasema kuwa wanawake wote wa huko wanatamaa sana, huwaga hawatoshekagi. Chifu Akabom akauliza, kwa hiyo unafikiria kwamba mfalme anaweza kaenda kuoa wapi? Inatakiwa apate mke kutoka mjini hapa hapa, kwa hiyo wake wangapi? Mara akasema, emu achaneni na kuwaza huo upuzi. Inabidi kwanza adili na mambo ya uongozi, pia aimarishe vyema majeshi. Kuna nini kinaendelea? Mwamba anachanja mbuga kwelikweli kuelekea kwa mfalme. Chifu Efom akaanza kufoka kwelikweli, kwa nini Chifu Akabom anamgombeza, anamuongelesha kama katoto kadogo. Mfalme akawastopisha pale na kusema kuwa yeye ataoa, ni swala tu la muda tu na sio sasa. Aliyekuwa akikimbia alizama mpaka ndani, akaanza kulia pale, nisamee, nimekukosea ndugu mfalme wangu, tafadhali nisamee. Chifu Akabom akasema, kijana ni mpumbavu sana huyu, anatia aibu sana, hafai na azingatii mila eti. Yeye pamoja na mkewe wanafatana na watu weupe, huyu ni Mkristo kabisa. Mfalme alipata hasira sana ise. Ila Chifu Efom alimuomba mfalme ashushe ile jazba yake, atulie. Akabom akasema mambo mabaya hayaruhusiwi, kwa hiyo inabidi mfalme afanye maamuzi yatakayotakiwa kwa ajili ya wakosaji. Mfalme akamuuliza jamaa kuwa wataka nikufanyie nini? Nisamee mfalme wangu, najua nimeukosea. Mke wangu amejifungua mapacha. Mapacha. Hey, kujifungua mapacha kwenye hii ardhi ni dhambi moja kubwa sana, tena laana. Mwamba aliendelea kuomba tu misamaha, ila mfalme akatoa tamko kuwa inabidi auawe huyo. Hapana, hapana. Wakamkamata Ese wakamtoa nje kwenda kumuua kwa kuwa mke wake amejifungua mapacha. Tuje moja kwa moja mpaka kanisani. Katika mji wa Pata kuna mwanamke mwingine amejifungua mapacha, ila yuko chini ya ulinzi wa kanisa, ndio maana hakuna aliyemdhuru. Captain Shani kutoka katika serikali ya Uingereza. Tukumbuke kuwa Nigeria kwa wakati huo ilikuwa iko chini ya utawala wa Uingereza. Captain alitumwa kwa Mary kumfikishia ujumbe wa muhimu sana. Wanahitaji msaada kuhusu mfalme mpya wa Creek Town. Haya bana, mdogo wake na mfalme ambaye ndo princess alikuwa ni mjamzito. Alikuja kumtembelea mama yake, ila alijawa na huzuni sana. Nini kinaendelea? Ilibidi Queen Mother awaambie vijakazi watoke chumbani kwake ili aweze kuongea na binti yake. Kuna nini? Akamwonyesha ishara ya viganja vyake. Binti ni mjamzito na inavyoonekana kwenye tumbo lake amebeba mapacha. Akaanza kulia kweli kweli. Naogopa mimi. Mama akasema yeye ndo mama yake, atamlinda, na kwa kuwa kaka yake ndiye mfalme hamna kitu kibaya kitakachomtokea. Akakazia kweli ese, eti aache mdogo wake kweli azae mapacha? Inawezekana kweli? Binti anakumbuka wakati akiwa mdogo kuna mtaalamu wa jadi alishawahi kumkagua na kusema kuwa tumbo lake yeye ni special kwa kuwazaa mapacha tu, na hakuna mtu anayeweza au akaondoa hili tatizo isipokuwa ni malikia tu. Huo ndo utabiri. Na sasa binti ni mjamzito, kwa hiyo kayabeba mapacha ise. Queen Mother alilia sana na akamziba mdomo kuwa inabidi mtu mwingine asisikie hiki kilichozungumzwa hapa. Captain Shan pamoja na Mary wakiwa katika moja na mbili, Mary akasema maendeleo yamekuja kwa kasi sana hapa Akpata, tofauti na kule Creek Town. Inabidi mfalme wao akomeshe na aondoe uovu wote unaofanyika huko. Captain Shan akamuuliza kama ni kweli mfalme anaweza akabadili mawazo pamoja na mitazamo yake. Mary akasema aliongea na mama yake, mama akadai kuwa atabadilika, ila imekuwa ngumu sana, maana mpaka sasa hivi bado maovu yanaendelea tena kwa kasi sana. Wakagusia kuhusu group la Blood Men, ingefaa zaidi wangewaalika wajiunge na kanisa.
Mary akasema kanisa haliwezi likaruhusu umwagaji wa damu. Ila Kapteni Shani akasema kuwa unajua swala la uokoaji wa watu, upingaji wa biashara za watumwa, upingaji wa mauaji ya mapacha, si ndo kanisa hudili na ishu kama hizo ambazo Bloodmen wameshazivalia njuga tangu kitambo. Uwezi ukateka watu na kupita nao kizembe eti. Mzee wa Kinyago akamkamata mkuu wa biashara ya utumwa Mzee Ofiong na akamwachia kijana wa pembeni yake aende kwenye falme akawajuze kuhusiana na hili tukio. Kweli aisee, Chifu Akabomu akaja chapuchapu kwa mfalme. Ufalme wetu umevamiwa, umevamiwa na Bloodmen. Kivipi yani? Imekuwaje kuwaje na kwa nini hajaja kunipa taarifa Efanga? Efanga ndio kiongozi wake wa jeshi sasa. Akadai kuwa hii sio vita ndugu mfalme, bali tu ni mashambulizi madogo madogo. Atazungumza japo kuna uwepo wa mzungu. Wale Bloodmen wamemshambulia Chifu Efong. Kapteni Shani akashtuka akasema kuwa unajua wale Bloodmen huwaga wanawashambulia watu wanaojihusisha na biashara ya watumwa. Chifu Akabom akapaniki kweli kweli. Chifu Efong sio mtu wa biashara ya utumwa bana. Mara akaletwa kijana aliyebakia kwenye lile shambulio, akaanza kuongea pijini pale. Ikukwekwe e. Aongee Kiingereza bana. Sawa, English tafadhali. Mwamba akaanza kuongea kwa kujaza uongo mwingi sana kuwa walikuwa wamebeba vitu wanapeleka sokoni na mazaga kadha wa kadha, ndipo walipovamiwa wakapigwa na mkuu wao akatekwa. Yeye peke yake ndiye aliyeachwa, na akaambiwa kuwa aje atoe taarifa kuwa watakuja kumuua mfalme na kumtoa madarakani. Chifu Akabomu akaongezea pale, hilo grupu linapewa kiburi na chifu wa Akpata, hivyo basi ni bora amtume Efanga pamoja na askari wake waende wakawakamate hao vijana wanaojiita Bloodmen pamoja na familia zao zote wafanywe kama watumwa. Akabom akaja kumjuza Efanga mkuu wa majeshi kuwa inabidi atekeleze oda kutoka kwa ndugu mfalme, wakawakamate wote wenye kupinga utawala wa mfalme Ansa. Efumu yule mpinzani wake akaanza kumkazia pale kuwa asiwe anaingilia katika majukumu ya wenzie. Kwa nini amtume askari wake? Efom ni chifu wa majeshi, alafu Akabom yuko sekta zingine huko. Ilibidi aruhusu tu, maana ni oda kutoka kwa mfalme Ansa. Kweli bana, zoezi lilifanyika. Watu wa Akpata waliuawa kweli kweli na wengine wakapelekwa utumwani. Efong, mkuu wa biashara ya watumwa, alifungwa kweli kweli na mateso mengi yakawa yako juu yake. Wakati wanasherekea, ghafla mmoja wao akaja chapuchapu pale. Mfalme Ansa akatuma vijana wake, wameua mama zetu, wadogo zetu, dada zetu, yani wamewatenda jinsi wao watakavyo. Ilibidi FM awape ujasiri vijana wake kuwa watapambana bila kuogopa chochote kile. Mkuu wa mila mtabiri katua kwenye familia kuonana na Malikia, maana princess ameota ndoto mbaya juu ya maisha yake. Akasema hii itatokea hivyo, maana inabidi azae mapacha na hakuna kitu chochote kile kitakachobadilisha. Na akamwambia Malikia kuwa alifurahia kuidanganya miungu kwa wakati ule wa zamani, ila kwa sasa hivi hawezi akadanganya miungu. Akaomba apewe hata namna ili amweke mbali princess, ila ni ngumu sana, hakuna kitu chenye wanafanya, na wakienda tofauti hasira ya miungu haitakuwa na huruma juu yao. Da, Malikia atashuhudia wajukuu zake watakavyouawa. Mwanamama akiwa anakimbia kuelekea kanisani kaja kumwona Mary. Unahisi kuna nini? Sikia, ndani ya msitu wameokotwa mapacha wawili. Wakati huo mama yao amefariki ese. Hii inaumiza sana. Queen Mother kamuita kijana wake na kuanza kumsifia kwa ushujaa wake, na akaanza kusema kuwa inabidi aoe apate na mtoto atakayekuja kuwa mrithi wake. Mfalme Ansa akasema kuwa amekuja kutulia na sio kuongelea maswala kama hayo. Basi mama akaomba msamaha pale, akamwomba mwanaye akae karibu sana na mjomba wake ili amfundishe vyema maswala ya uongozi, kufuata mambo mema na kuacha mambo mabaya. Jamaa akamgusia zaidi kuhusu wanawake kuwa wao ni wazembe pamoja ni wadhaifu sana. Mama alishtuka sana, yani hadi mimi? Hapana mama, wewe uko vizuri. Mama akaanza kudai mwamba awape kipaumbele wanawake, maana wakiwezeshwa uwaga wanaweza. Pia afute sheria za kuwaua wanawake. Mfalme Asa alichukia sana, akatoka kwenye mudi kisha akasepa.
Leo tena wakiwa katika matembezi, Mary akamjuza Captain kuwa atajaribu kuongea na mfalme ili aache ishu ya kuua mapacha kwenye huu mji. Captain Shani akasema kuwa yule ana kichwa kigumu sana, hawezi kuelewa, ila Mary akasema atajaribu tu. Mipango ya kumuua mfalme Ansa ikawa inaendelea kama kawaida. Inabidi siku ya sherehe kuu ya mfalme si huwaga wanawatoa wafungwa ili wawaue, wao hawataruhusu, watajitahidi kupambana mpaka mwisho. Mida ya usiku mwingi, Princess anazunguka zunguka tu, kiti hakikaliki, ana hofu kubwa, kaka yake hatomwacha salama kama yeye tu pindi atakapozaa mapacha. Mama yake ilibidi amtulize pale na kumwambia asiwe anaongea hivyo, maana kuta huwaga zinasikia, ajipe moyo, watashinda tu hili jaribu. Kijakazi alipoingia akamjuza kuwa Efom kaja kumtembelea. Alipoingia akawapa salamu kwa heshima zote, akamruhusu binti awapishe mara moja. Akadai kuwa muda umebadilika, haitakiwi mfalme ashikilie mitazamo yake ya kitambo. Akamuomba Efom kuwa atamletea mpango na atahitajika sapoti yake pia. Inabidi akawashawishi na baadhi ya wazee ili waje waungane kwa pamoja. Mtaalamu FM wa Kinyago hujaga kumtembelea mama yake. Kila akimtazama mama ana mambo mengi sana ya kumwambia, ila tatizo anaumwa, pia hawezi kuongea vizuri. Hivyo basi huishia tu kumpatia tiba kama inavyotakiwa. Mara akaja rafiki yake Ebong, mzee unavaa kinyago mpaka huku, mpaka nyumbani? Niache mzee, unataka nini? Akamjuza kuwa kuna watu wawili wameongezeka kwenye kikundi chao. Mmoja akatokea Creek Town, akadai kuwa atakuja kuwacheki tu, haina shida. Queen Mother akaja kumtembelea Mary aombe msaada wafanyeje fanyeje, maana binti yake Princess wa pekee amebeba ujauzito wa mapacha. Wakati wanaendelea kuongea, mara akaja Janjaro pale, yuko moto kweli kweli, akadai kuwa Princess yuko kwenye chumba cha kujifungua, ilibidi aje mapema mno. Akamkuta mfalme yuko anasubiri mdogo wake atajifungua salama au la. Mama akamwambia aondoke, wao watakuja tu kumletea habari. Mwamba akagoma. Alipoingia ndani, sauti ya kichanga ikasikika. Akatabasamu kwa kudhani kuwa ni mtoto mmoja tu. Ghafla ikasikika sauti ya kitoto kingine cha pili. Kwa hiyo Princess amezaa mapacha. Hapo ndo tatizo lilikoanzia. Mama alipokuja hakutaka kuongea naye, anaona kama dada yake amemsaliti kwa kuzaa mapacha, pia ameenda kinyume na sheria pamoja na mila yao. Aliendelea kumwomba mwamba aache asiwaue maanko zake. Jamaa likakaza kwelikweli, likadai kuwa litachekwa, litadharauliwa na wanakijiji kwa kwenda kinyume na sheria zake. Alitumia kila njia isee kumwomba msamaha. Tizama, amebeba kwa zaidi ya miezi 9. Miezi 9, ana haki ya kuwafurahia watoto wake. Mfalme akadai kuzaa mapacha ni laana, tena ni mkosi mkubwa sana kwa kijiji chao. Hapo lazima maamuzi magumu yachukuliwe. Akamwacha mama yake pale kisha akasepa. Abasi alikuja chumbani akiwa na mawazo kwelikweli. Yule mwovu Chifu Akabom akamfata na kumuuliza atachukua uamuzi gani. Mwamba akasema hakuna aliye juu ya sheria, kwa hiyo ni lazima mfalme awaue watoto wa dada yake. Aisee, hakunaga ushauri mzuri unaotokaga kwenye kinywa cha Chifu Akabom. Broadman waliwathibitisha wageni wao wapya ambao mmoja ndiye aliyetoka huko Creek Town. Walichukuliwa kwa nguvu kutoka kwenye mikono yao. Mapacha ndo hivyo tena ise, wanaenda kuuawa. Walilia sana, walilia kwa uchungu mno. Mzungu Captain Shan aliwafata Bradman na kutaka kuwapa mipango ili waweze kupiga kazi kwa pamoja. Pembeni kuna Shushushu ndumila kuwili, akawa anawachora tu. Siku iliyofuata Queen Mother anakuja hivi, anakuta vijakazi wanalia kweli kweli, wote wana sura za huzuni tupu. Kabla hajaingia ndani, akajua lazima Princess amejiua yeye mwenyewe, maana alidai kuwa hawezi akaishi bila watoto wake kabisa. Kila mtu alijawa na huzuni, maana kifo cha Princess pamoja na watoto wake kimewaumiza wengi. Mwamba Efanga akaja kutoa taarifa kuhusu Bradman, maana alitumwa kama spy Shushushu ili ajue mipango yao. Mama alienda kwa maiti ya mwanaye Princess na kuweka ahadi nzito sana kuwa Lazima atalipiza kisasi na mfalme Ansa lazima atalipia kwa hili. Bloodmen wakavamia kwenye hili jengo la kifalme, waliwatandika kweli kweli, wakafungulia wafungwa wote na kuondoka zao. Wakati wanataka watoke, Efanga huyu hapa, wakaanza kuzichapa ise. Efanga akafanikiwa kumjeruhi pale FM, besti yake akambeba, wakasepa wote. Kwa kuwa Bloodmen wameshindwa, mfalme alienjoy sana kwa kufanikiwa kuwakimbiza adui zao. Kwa kuwa wanaijua connection yao, kwa hiyo watadili nao perpendicular mzee. Baada ya kumuumiza FM, ilibidi aletwe kanisani ili waje wajifiche na wapate matibabu huko. Akalazimika atoe kinyago chake usoni. Hapo ndipo mkanganyiko ulipoanzia. Vipi, ulishawahi kukaa kwenye ufalme? Mary anauliza hapo. Mida ya baadaye Mary akaja kukutana na Malkia, akaanza kumpa pole kwa msiba mzito uliomkumba. Amepoteza mtoto pamoja na wajukuu zake. Pia akampatia habari njema kuwa kuna mtu anahitaji muonane. Jamani, hii ndo maana ya kuta zinasikia. Kijakazi huyu kaja kumwambia Chifu Akabom yale yote aliyoyasikia wakati Mary anaongea na Malkia. Chifu Akabom amemteka mama yake na huyu kijakazi ili tu binti azidi kuwa spy, mbea mbea, amchunguze Malkia kwa ajili ya Akabom. Mary kamleta Malkia kwenye nyumba yake. Alipomtizama tu ni FM bana. Emsubiri, huyu ni mfalme? Hapana. Huyu hapa. Akakumbuka miaka mingi iliyopita kwenye ule usiku ambao mwamba alikunywa sumu, ndo ule wakati ambao Malkia alijifungua mapacha. Akamtuma mkunga amwekee mfalme sumu ili wao waondoke na pacha mwingine. Hivyo ni miaka mingi sana hajapata kumtia machoni kijana wake. Kumbe ni mzima ise. Ilipofika asubuhi na mapema, Akabom kaja na walinzi. Nyie mmekuja kufanyeje hapa? Tumekuja na walinzi ili wahakikishe usalama wako. Malkia alipaniki, hasira zilimjaa kweli kweli. Watamfuatiliaje kama mtoto mdogo? Akabom akadai kuwa anahitaji afanye uchunguzi kama kuna usalama huko ndani. Akawaambia kuwa hamna kufanya hivyo, inabidi warudi waende kwenye ufalme walikotoka. Akabom akamtuma mlinzi wake aende akakague tu kilazima lazima. Mwamba akatii akazama ndani. Kilichosikika ni paa. Kapteni Shani alimpiga risasi mlinzi. Akabom aliogopa mno, ni mwendo wa kusepa tu. Malkia akaanza kumwelezea FM hakutaka kumpoteza mtoto wake, ndio maana alimwachia mkunga, na mkunga naye aliweka nadhiri kuwa hatokuja kumwambia mtu yeyote yule, akajikata ulimi. FM ndo anakumbuka maneno ya mama yake mlezi kuwa hakutakaga yeye aje Creek Town hata siku moja. Hata alipoulizwa sababu, yeye tu alidai kuwa ni mambo ya usalama wake yeye binafsi. Baada ya kukumbushana kwingi, mama pamoja na mtoto wakapata kumbato moja safi sana. Huyu mtabiri anamjuza mfalme kuwa kuna usaliti unakuja, tena unakuja upo mbele yake, inabidi awe makini sana na ajipange sawasawa. Lakini nini? Kitu kimoja, inabidi apate mke aoe, maana miungu inadai kuwa mfalme inabidi aoe kabla ya zile sherehe za Yutobong. Hili swala ni gumu sana kwa upande wa Mwamba. Mwamba ni mnyanyasaji wa kijinsia sana. Mwamba apendagi kabisa wanawake huyu jamaa. Sijui anafanyaga kitu gani huyu. Alikuja kumwomba msamaha mama yake juu ya yale yote maamuzi aliyoyafanya juu ya mdogo wake. Anasema kuwa alimpenda sana mdogo wake, ila miungu yao imempenda zaidi. Wakati huo mama ameangalia tu pembeni na haongei chochote. Tafadhali mama, nitizame tu hata usoni. Nitafanya chochote kile ili mradi aliko huko anisamee. Unataka ufanye chochote sio? Kwa ajili ya mdogo wako? Akakubali. Malkia akamwambia kuwa mfalme inabidi abadili sheria ya taifa. Inabidi afute uovu wote unaofanyika pale na mambo yote anayofanyia wanawake, ishu za kuua mapacha na kutokuwapa kipaumbele wanawake. Kwa hiyo maovu yote inabidi ayafute. Ila mfalme Ansa akagoma pale, akadai kuwa hiyo ni ngumu sana na haiwezekani. Kama haiwezekani toka, ondoka hapa. Asa akasema sawa, sema nitaka nikupe taarifa kuwa inabidi nioe mwanamke kutoka Diabo na nilikuwa nahitaji sana ushirikiano wako. Kisha akasepa. Malkia akakutana na Chifu Efom ambaye ni kaka yake. Huyu Efom ni chifu mwenye busara sana. Akamjuza kuwa muda umeshawadia, Inatakiwa plani zao zianze kufanya kazi sasa. FM alikuja kumtembelea mama yake mlezi ambaye alikuwa anaumwa kweli kweli, akamjuza kuwa hawezi kwenda kukutana na Malkia, hali yake ni mbaya mno, ila anafurahia sana kwenye moyo wake kwa kuwa alijitoa maisha yake yote kumsaidia Malkia na kuokoa taifa zima. Kisha akafa. FM alilia sana. Walikutana ili wapange namna ya kuangusha utawala wa Mfalme Ansa. Malkia akasema yeye yuko tayari kwa maamuzi yoyote yale na plani zote watakazozipanga. Kuhusu FM akasema kuwa anahitaji apambane naye uso kwa uso ndugu mfalme na amwangamize haraka sana. Malkia akasema hapana, yule ni ndugu yako, hakuna utofauti wowote ule kati yenu nyinyi wawili. Inabidi tufanye tu plani zitakuwa imara kwetu sisi sote. Kapteni akasema inabidi tupate kijana atakayekuwa spy kwa upande wetu. FM akasema Efanga yu pamoja na sisi. Mfalme akawa anamuulizia Malkia kuwa kaenda wapi. Alipomuita Efanga, Efanga akasema aliondoka na hajarudi mpaka sasa. Nenda kamtafute huko na uhakikishe unamleta. Mara Malkia akaingia. Unahitaji nini? Mbona una hofu? Mfalme akamuuliza mama yake kwa nini mara nyingi anaelekea Akpata? Ana vitu gani vya siri anavyovifanya? Sikia mwanangu, nilianza kwenda huko Akpata kabla hata wewe hujazaliwa. Sasa kwa nini una wasiwasi wakati wewe ndiye mtukufu mfalme? Inabidi usiogope chochote kile. Mfalme akasema anahisi kuna watu wanamchunguza, anahisi kuna usaliti unamjia. Fanya mambo mazuri, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Alafu mbona unazungumza kana kwamba wewe ni mmoja wao? Mama akasema hapana, ila kikubwa inabidi wewe ubadilike, ufanye mambo pendwa kwa watu. Akasema yeye hawezi akabadilika na kufata imani mpya, na kama wale wazungu ndo amembadilisha, akaahidi kuwa atawaua. Mama ilibidi apoe tu na kuondoka, maana lijamaa linataka lifanye ukatili usiokuwa wa kawaida. Na akatoa agizo kwa Efanga kuwa Malkia inabidi asitoke, abaki tu humu humu ndani. Hii oda ilimshangaza sana ndugu Efanga. Mfalme alituma vijana wake wakawakamata wale wote waliojiunga na imani mpya, wale wa Kristo wafungwe. Efanga alikuwa anawatazama tu, anaumia ise. Efom alijawa na hasira kinoma, kwa nini mfalme afanye tukio kama hilo? Ila kapteni alimtuliza mwamba atulie, akiwa anashirikiana na Ebokong kumtuliza FM. Hawa Wakristo waliokamatwa walikuwa wanatembezewa kipondo cha mbwa koko aisee, ila Efanga alijituliza zake pembeni. Huruma ilimjaa, ila hana namna ile ya kufanya. Mara mfalme akaja akasema kuwa ifikapo kwenye sherehe ya Utobong hawa wafungwa wote watakuwa ni sadaka kwa ajili ya miungu. Ni lazima damu zao zitumike kwa ajili ya kuipongeza miungu kwa kazi nzuri ya kutulinda sisi. Kapteni Shani alikuja kumweleza Mary kuwa ni bora watumie nguvu kumkabili mfalme, maana amezidi sasa, anataka waue waliowateka tena hadharani aisee. Mary akabaki kwenye msimamo wake kuwa kuna njia bora ya kumkabili mtu huyu na sio vita kama inavyohitajika. Mary aliendelea kumfundisha neno la kwenye Biblia Bwana FM ili amjaze imani azidi kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Machifu wachache waliungana na Efom ili tu wamsikilize Malkia plani zake za kupindua utawala wa mwanae. Kwanza akawajuza kuwa kuna mtu inatakiwa amjue hapa. Geng geng ni FM. Akaingia kakutana nao pale. Mama akamjuza kuwa atoe kinyago. Kwa utaratibu kabisa akakitoa. Kila mtu alishangazwa sana. Malkia akasema huyu hapa ni kaka yake na mfalme Ansa. Hawa watu walizaliwa wawili tena mapacha, ila huyu hapa mmoja alienda kulelewa mbali sana, hakuwepo katika mazingira haya. Mfalme naye ana pacha wake, ila cha ajabu ndo yuko mstari wa mbele sana kuwaua mapacha wa kwenye mji huu. Ngoja tuone tu. Kwenye sherehe zao za Utobong, wale mabradmen wakaungana nao aisee. Mfalme Ansa akawakaribisha wote waliofika kwenye sherehe hiyo. Ebodong wanacheki tu kifuatacho pale. Mfalme akamjuza Efanga akawafungulie wale wafungwa wote waliokwenda kinyume na imani yao. Wote kwa mfatano waliongoza njia. Wanakijiji wanalia tu na kupiga kelele, maana wanajua kinachofuata. Tulieni, fungeni midomo yenu nyie. Hawa wamechagua kuamini imani iliyoletwa na wageni, hivyo basi Hatuwezi tukakubaliana nao hata mara moja, inabidi waadhibiwe. Ila sasa inabidi tunywe kwanza, tule, tusherekee. Mara akaja mlevi pale, anadai kuwa anataka aongee na ndugu mfalme. Ofiom akasema, emu mtoeni huyo, mpelekeni mbali. Yule mlevi alivyoleta mkanganyiko pale, akampa nafasi Malikia ya kutoka na kusepa maeneo ya pale. Akabom akaanza kumfuatilia, mara wewe ni nani? Wakaanza kupambana pale. Hata alipokimbia alifatwa, kisha akarudishwa. Alishangaa sana kumwona ndugu Malikia. Walimkamata na kumpeleka mbali sana. Kijakazi akaja kumuita ndugu mfalme kuwa anaitwa na mama yake. Yeye akamuita Efanga ili ampe sapoti. Kijakazi akaelekeza mama alipo. Akina Bradman walivalia nguo za kiaskari. Hapo ni baada ya kuwaua wale askari wa ufalme, kisha wakamzingira na Efanga naye. Mwamba anashangaa, anamkuta mama yake katulia, kapoa kweli kweli, huku upande wa pili. Mama akasema ilitabiriwa atabeba taifa mbili zenye nguvu kutoka kwenye tumbo lake ili tu ziweze kuokoa watu, ila cha ajabu alibeba shetani aisee. Mfalme Ansa hakuelewa pale, akasema kuwa twende tukaendelee kwanza na sherehe kule. Akavunja ukimya pale kwa kusema, wewe ulizaliwa pacha, cha ajabu ndo umekuwa mtu wa kwanza sana kuwaua mapacha. Uko sawa, twende bana. Akamkazia, wewe una pacha wako ambaye ndo kaka yako kabisa, naye yuko hapa hapa. Ansa akageuka, mzee wa kinyago FM akaingia, akawa anasimama mbele yake pale, akaita Efanga, Efanga. Efanga kaja pale, amekuwa mpole kweli kweli. Mama akasema, huyo Efanga yuko pamoja na sisi. Akatoa upanga pale ili amuue. Akahisi kama kuna mtu ametengeneza kamchezo, mfalme naye aonekane naye ni pacha. Nyinyi nyote mmenisaliti. FM akampachika bwa mwamba chali. Mkumbuke kuwa Malkia alitoa agizo, haitakiwi kuimwaga damu ya mwanaye. Ni kweli ni muovu, ila atabaki kuwa ni mtoto wake tu. Plani kubwa ni kwamba FM inabidi amsikilize sana mjomba wake Efiom, amfundishe vyema utawala unavyotaka. Wakapata kumbato moja zito sana. Watu hawakuelewa kuwa mfalme ameshabadilishwa, na hapo ndipo ikawa mwanzo wa FM akawa mfalme mpya ambaye ni mfalme mwenye kinyago, Masked King. Akawabariki watu na akasema kuwa tunaanza upya, hakuna ishu za kafara kwa miungu, kila mtu ana haki ya kuishi. Mapacha ni ruksa kuzaliwa na kulelewa vyema kwenye ardhi hii. Hawa wauni walikuwa ni wanadili sana na biashara za watumwa. Waliona kuwa kuna mambo kidogo hayajaenda sawa, wakabeba vilago vyao ili wasepe. Efanga aliwaona bwana, akawafuatilia. Wote walipata msamaha na kuondoa michongo yote ya utumwa. Wamekimbia, sasa ni muda wa kupumzika. Hivi yuko wapi yule chifu Akabom? Maana si ndo alikuwaga na wasapoti sana kwenye ishu zao. Efanga akatua na kuambia kuwa nitawapeleka aliko Akabom. Akawaua wote pale, akarudi kwa mfalme. Wanakijiji walifurahia sana kuona mabadiliko yaliyo mazuri yamewajia tena. Baada ya hapo, mfalme Efom akabatizwa kwa imani ya Kikristo na akapewa jina kuwa ni mfalme Eyo. Wakambariki na wanakijiji wote wakamshangilia yeye. Kuhusu Ansa, yeye alifukuzwa atoke pale Creek Town, akaishi sehemu nyingine mbali kabisa. Malkia mama yake akajitolea kuishi na mwanaye popote pale atakako kwenda. Hapo ndo utapima upendo wa mama kwa mtoto wake. Hivi ndivyo Masked King inavyofunga ukurasa. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako ona kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia,